Maki vuruge.
Hivi wewe Baba Shadia unajikuta nani wewe? Eh?
Sinajikuta mponje au?
Yaani wewe Baba Shadia huna huruma, huna utu, una roho mbaya afu mchoyo. Hivi wewe umeishi na mimi muda gani? Umeishi na mimi miaka zaidi ya 10. Eh? Kitu gani umenifanyia? Yaani umekaa na mimi miaka 10 kwenye ndoa na hujawahi kunifanyia kitu chochote cha maana. Lakini Mage umekaa naye muda gani? Mimi napita zangu mjini nakutana Mage umemfungulia yani duka kubwa, tena duka la nguo. Mimi ulinifanyia kitu gani? Yaani mbali na kujua Shadia sio mtoto wako, lakini hujawahi kunifanyia kitu chochote cha maana. Nakuchukia sana we mwanaume. Tena nakuchukia kweli kweli wewe.
Mashadia, ni kweli nimekaa na wewe muda mrefu sana na ulistahili nikupe vitu vingi sana, lakini yamkini Mungu alikuwa ananiepusha na kitu, ndio maana kulikuwa na ugumu wa mimi kukufungulia biashara, miradi na vitu kama hivyo. Hivi fikiria, ningekufanyia mambo makubwa mengi, alafu siku nikajua ulinisaliti kwenye ndoa yangu. Shadia sio mtoto wangu. Hivi unajua ningeumia mara ngapi?
Wewe Bashadia, naona wewe hunijui vizuri wewe. Yaani wewe mwanaume nakuchukia. Nakuchukia na sikupendi.
Wewe Mashadi, acha kuongea tu ujinga. Acha kuongea vitu ambavyo ni nonsense kabisa. Hivyo nadhani kuna kitu kinauma eh? Au kuna kitu kibaya kama kumbambikizia mwanaume wako wa ndoa mtoto ambaye sio mtoto wake, sio damu yake. Unaongea kitu gani wewe?
Haya, hiyo imetokea muda gani? Eh, mbona kabla hukuwahi kufanya hivyo?
Kulikuwa kuna kitu kinanizuia, nimekwambia.
Aha.
Nilikuwa naepushwa.
Kitu kilikuwa kinakuzuia. Yaani hiki ulichokifanya, yaani umekaa na mimi miaka 10 bure bure tu. Nakwambia hivi, kitakachokukuta wewe kwa hiki ambacho umenifanyia mimi, utaona.
Alafu kumbe unanizoea vibaya wewe. Wewe
Vipi mume wangu?
nzuri.
Pole na kazi.
Asante.
Naona leo mapema.
Watu wanaojali ndoa zao, waaminifu kwenye ndoa zao. Inakuwaje ulienda kazini na nguo nyingine unarudi na nguo nyingine?
Kuna shida tu ilinikuta mume wangu, ndio maana nikabadilisha.
Swali gumu, jibu rahisi. Kuna shida tu mume wangu ilinikuta. Shida gani ambayo imekukuta mpaka ukabadilisha nguo?
Hii nguo ilikuwa kazini, kwa soda ilivyonimwagikia nikaivua, nikavaa hii.
Wewe sema vile kumwagikia vingine ndio ukabadilisha.
Ai, mume wangu.
Si ndio michezo yako hiyo siku hizi? Endelea, kuna maradhi. Wewe naendelea kuneng'eka tu.
Mume wangu. Hajira leo alikuja kazini. Kafika pale kaangalia angalia. Akasema nitolee hiyo shati, nikamtolea. Sasa akataka kuondoka nayo bila kutoa pesa. Nikamstopisha na mnyang'anya. Naye anataka aichukue tena. Namwambia pesa kwanza ndo uchukue hiyo shati. Akaondoka zake kwa hasira.
Hakuna vya bure. Kwa hiyo hadithi yako inatufundisha nini? Wanawake bwana. Kwa mna hata ulichojifunza hapo. Hajira mwenzio kaumia. Kaona kwa sababu una biashara pale, moyo wake umemuuma. Angalia na wewe siku usije ukaumia ukakuta mwenzio ana biashara pale.
Mume wangu, unaongea hivyo unamaanisha nini?
Mwenzako akinyolewa, naweza kwako zitie maji.
Mume wangu.
Na maana mume wangu bado ana hasira tu na mimi. Namwachia Mungu.
Mi kwa ushauri wangu tungempeleka tu Shadia shule za serikalini, sawa? Maanake muda umeshakwenda sasa.
Mama, mi mtoto wangu hawezi akaenda kusoma shule za serikali. Mwanangu atasoma private.
Unayo hela ya kumpelekea?
Babake Mponji atamsomesha. Haiwezekani mama akasoma mtoto kwenye hizo shule. Mi mwanangu atasoma private.
Unajua kuna usemi eh? Wanasema ukivukwa na nguo inabidi uchutame, sawa eh? Wewe ushavukwa. Kwa maana hiyo unastahili kuchutama, sawa eh? Unao uwezo wa kuenda kumpeleka nani private?
Si Mponji babake atampeleka.
Ni mtoto wake yule. Kwa nini usimwambie baba ule mtoto ampeleke?
Mama, Mponji anampenda sana Shadia. Kwa lazima atampeleka.
Kwa sababu kama ingekuwa mtu wa kuendelea kumsaidia mpaka saa hizi angeleta pesa tumpeleke, lakini mpaka sasa hivi kimya.
Kuhusu pesa shatuma nusu, bado nusu tu, afu ndo nimpeleke mtoto.
Mponje kakutumia wewe hela?
Ndiyo.
Hela ada amekutumia shilingi?
Kwani mama unataka mpaka ujue kiasi? Mimi nimekwambia kanitumia nusu, bado nusu.
Hey. Aya, kila la heri.
Yaani watu wengine bwana, yaani mama anataka kufuatilia mambo yangu. Mara sijui kanitumia, kakutumia kiasi gani? Mara sijui kitu gani, inamhusu nini? Ah. Naleta mizinguo.
Mama, karibu sana.
Asante sana,
Karibu sana.
asante sana. Ujio wangu umekuwa wa ghafla sana.
Sio ghafla mama, hapa ni nyumbani kwako, wewe muda wote tu unakaribishwa.
Asante. Vipi, mnaendeleaje?
Nashukuru tunaendelea vizuri.
Naona sijaona tokea nifike.
Nasri mjukuu wako ameanza shule, atarudi hapa. Mage naye kuna kabiashara siku hizi anafanya.
Ila mimi bila kupoteza muda, labda niongee lililonileta hapa. Kilichonileta hapa mimi, kwanza nimekuja kushukuru kwa yote uliotutendea mimi, Shadia na mama yake. Ila kingine, Hajira ameniambia umempa pesa kidogo kwa ajili ya kumpelekea shule mtoto, na natarajia kuna nyingine utamtumia, lakini mimi kama mimi sitaki uendelee kumtumia tena hela, kwa sababu wazo langu ni kumpeleka shule za serikali ule mtoto, kwa sababu wengi tu wanasoma shule za serikali ambao wana uwezo wa kifedha na ambao hawana uwezo wa kifedha, lakini wanasoma hizo shule za serikali na wanafanya vizuri tu. Mimi kama mimi nataka nimpeleke tu shule ya serikali. Siongelei kwa nia mbaya, nashukuru uliotufanyia, ila nilichoona mimi ni kwamba Hajira ataendelea kukusumbua, ataendelea kukusumbua, utakosa raha katika maisha yako, katika ndoa yako. Kwa maana hiyo, acha tu hiyo ulomtumia inatosha.
Sawa mama, ni wazo zuri, lakini mbona Hajira mimi sijamtumia pesa nusu? Yeye kaniambia kutokana na mazingira ya kule shule ada zake kiasi fulani nikampa, na sio kumtumia. Nilikuja mpaka pale nyumbani Bahati mbaya sikukukuta. Shadi naye sikumuona, anasema alikuwa amelala. Nikampa 340,000. Na ndio hela ambayo alisema kwa shule za kule gharama yake ni hiyo. Akanilalamikia kidogo, niliporudi nyumbani nikamtumia kwa njia ya simu 50,000. Jumla ajira nilimtumia 390,000, yani nilimpatia.
Hajira,
Hey, sasa nashangaa unavyosema tena, anasema nimempa hela nusu.
umempa 300,000 na
40 pamoja na 50 ya kumtumia, manake 390,000.
yeye kasema umempa hela nusu.
Nimempa hela yote. Na alikuja hapa akaniambia wewe sijui hela ulinipa kidogo, sijui nini, akaleta zogo hapa, hela nimempa yote mimi. Kwa hiyo Shadi hajaenda shule mpaka sasa hivi.
Mimi cha kukushauri usiendelee tena kumtumia hiyo pesa. Usiendelee tena kumpa hiyo pesa, mimi nitampeleka. Da, kwa hiyo umempa 300,000.
340 pamoja na ile 50 na 90.
Baba, ngoja mimi nisikuchoshe. Nakutakia kila la heri babangu.
Ah, sawa mama.
Nisamee mimi kwa sababu mimi ndo nilikuomba mara mwisho umsaidie kutokana na hali yake ya kimaisha jinsi alivyo sasa hivi. Lakini kwa hatua iliyofikia mwanangu, nakushukuru sana. Nakushukuru, umefanya vya maana sana katika maisha yetu.
Sawa mama.
Nakushukuru mwanangu. Mungu akuzidishie pale palipopunguka, basi Mungu akuzidishie mwanangu.
Usijali, wewe ni kama mama yangu na utaendelea kubaki mama yangu. Haijalishi kwamba Hajira tumetengana, lakini wewe ni wa thamani sana kwangu. Inaonekana kuna sehemu hela amepeleka, mimi sijui ni wapi, labda anacheza vikoba au wapi sijui.
Asante sana, nakushukuru. Nakushukuru sana. Ngoja mimi niende. Manake naona muda unazidi kwenda. Ngoja niende babangu.
Mama, si ulisema utakula leo hapa utashinda eh?
Nilisema hivyo lakini naona muda unazidi kwenda baba.
Eh?
Asante sana.
Mama. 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 Mama.
Wewe Ajira umepewa hela na nani? Na Mponji. Umepewa 390,000. Ajira, ongea ukweli, umenisikia eh? Ajira, ongea ukweli, umenisikia eh? Ajira, umepewa hela hujapewa?
Ndio mama.
Umezipeleka wapi? Iko wapi hiyo hela? Kwa sababu wewe hapo nilishakwambia kwamba mtoto aende shule za serikali, ukakataa ukasema babake atatoa hela baba Shadia, si ndio? Alafu kumbe amekugaia hela. Mpaka sasa hivi mtoto bado yuko nyumbani. Iko wapi hiyo hela? Nenda kalete hizo hela, sawa eh? Nenda kalete hizo hela tumpeleke mtoto shule, sawa?
Mama, sina hela.
Nini?
Sina hela.
Wewe unasemaje? Eh? Anaenda kalete hela la. Nakuminya leo. Ajira nakuminya leo. Ajira nenda kalipe hela. Ajira.
Mama,
Na kunyonga kwa huu mtandao wako. Ajira nenda kalete, nenda kalete hela. Nenda kalete hela.
subiri nikwambie ukweli.
Nenda kalete hela. So bana umepewa 390,000, si ndio? Nenda kalete hela sasa.
Mama, hapa sina. Nilikabwa mama, subiri nikwambie ukweli mama.
Kuminya leo. Takuminya. Umenisikia? Umenielewa? Nenda kalete hela, kalete hela wewe.
Mama, nilikabwa na mvuta bangi.
Nani kakukaba? Mungu wangu.
Yule bwanako. Mkoje wewe Ajira leo.
Mama, nakwambia ukweli mama.
Asa leta hela sasa. Mimi mvuta bangi sijui. Mvuta bangi sio kwako wewe, si ndio? Sijakukataza kuhusu yule mvuta bangi. Si nilikukataza? Si nimekukataza wewe?
Ndio mama.
Afu leo unaniambia habari za nani za mvuta bangi? Mvuta bangi na hela za mponji wapi na wapi?
Mama, siku
Nakuminya leo nani? Nakuminya leo. Nenda kalete hela sawa? Wangu.
mama alinikaba.
Ngoja. Utaenda kuleta hela wewe.
Mama, nakuomba mama nisamee mama, mama alinikaba. Sa
Ajira wewe. Kwangu. Ngoja leo nikakuchukulia.
mama,
Ajira wewe unachukua hela za mponji, unaenda kumpa nani yule?
mama nisamee, mama nisamee mama.
Wewe Ajira. Ngoja nikakuchukulia gani? Leo nakuminya. Nikukupa hapo hapo.
Mage, leo nimekuita hapa. Nimeona nisiendelee kuhuzunika, kunung'unika, kusononeka katika moyo wangu. Kwa nimekuita hapa ili tuone mwisho au hatima ya haya yanayoendelea hapa nyumbani. Ni ngumu sana. Unaishi na mtu ambaye hamuongei, unaishi na mtu ambaye amekujeruhi, muda wote unamuona. Hii nyumba hapa ni mali yako kwa sababu nilikukabidhi. Mimi nimeamua sasa, kwa sasa nahitaji kidogo nitulize akili yangu na moyo wangu. Kwa masikitiko makubwa sana, naomba niongee haya yafuatayo. Kutokana na haya yaliyoendelea hapa na huu wakati mgumu ambao mimi naupitia, kuishi na mtu ambaye nina kinyongo naye, mtu ambaye anajaribu kumtongoza hadi rafiki yangu, mimi naona sasa ifike mwisho. Mage, baada ya kutafakari sana na kuridhika kabisa kwa dhati ya moyo wangu, nimeamua kukupa talaka.
Mume wangu, umetafakari hili swala kwa makini au ni umekurupuka tu? Sina kosa lolote mume wangu, sijakosea chochote. Nafikia stage ya kunipa talaka. Mtoto wetu ataishi kwenye mazingira gani? Mimi hili swala sijalifurahia na sijapenda. Mimi nilikuwa nahitaji mtoto tumlee wote wawili, akuwe kwenye malezi bora. Leo tunatengana. Unajua mimi naumia kiasi gani?
Hata ungenikosea nini Mage, mimi nilikuwa tayari kukusamehe, ila sio kunisaliti, sio usaliti. Mimi mwanamke anikosee kitu chochote, ila sio usaliti.
Si nimekuambia kabisa mimi sijakosea chochote. Nawezaje kumtongoza huyo rafiki yako? Mume wangu, unasikiliza maneno ya kuambia unaniacha. Hivi unajua mimi naumia kiasi gani? Unajua nateseka kiasi gani? Kumbuka tulisha hapa, mimi nawe hadi kifo. Leo hii unaamua kuniacha. Nimekukosea nini lakini? Basi ungekaa ufikirie, tafakari kwa umakini. Unachukua maamuzi magumu kama hayo. Mtoto wetu atakuwa kwenye hali gani? Ataishije? Atawezaje kukaa bila baba? Hivi unajua maumivu ninayopitia mimi wewe? Unajua napitia shida gani wewe? Moyo wangu unaniuma. Mume wangu hauko sawa. Kaa ukijua umeniumiza sana.
Umeumiza moyo wangu. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama unaweza ukanipa talaka kwa upendo wote ambao tulikuwa tunapitia, kwa yote ambayo tulikuwa tunafanya mimi na wewe, unaamua kufanya hivi mume wangu. Sijaifikiria.
Mage, mimi nimeumia zaidi. Ndio maana mpaka nimefikia maamuzi haya. Kwa nimeamua kukuandikia talaka. Kila mtu kwa sasa aangalie utaratibu wake. Baada ya talaka hii, kadiri muda unavyozidi kwenda, nitaangalia kama nitachukua maamuzi ya kukurejea au la, na wewe utaangalia mwenyewe. Kwa mimi naondoka.
Nitaondoka mimi na si wewe. Naomba ubaki hapa.
Wewe baki Mage, kwa sababu hapa ni kwako. Hii nyumba ni yako, baki. Unaondoka utaenda wapi?
Nitaenda kokote, nitaenda kokote. Naomba ubaki hapa, mimi nitaondoka na mwanangu. Ila hili swala naomba ufuatilie kwa umakini sana. Sina kosa lolote.
Mbona Mage anakataa, anaonekana kama ni kweli hajafanya hiki kitu. Kuna nini hapa? Na Mau naye ni mtu ameshika sana dini, sidhani kama anaweza kusema uongo.